Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi almuntasili awliyai almuntaqimi min a'dai almuqaddas bisifatihi wa asma'i la yahzubuhu anhu mithqala dharratin fi ardhihi wala samai. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adkhiluha liyawmi liqa'i. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamu anbiya'i wa safwatu rusulihi wa umanai mursala an-nara bi ayi dhikri ma lam yanalhu an-najmu fi 'ali mada kullu ma jaa min mu'jizin sahara al-albaba qur'ani tala quwwatun kaminatun akhrajaha mithla ma yakhruju tal'u min nawa bashara shirka bimauti ajilin ayuha shirku dana yawmul wafa fa idha at-tijanu tahwi wa idha birwa'i shai lid-dunya ruwa su'dudu ali dhura ma shadahu kaisarun yawman wala kisra bana salla alayhi Allahu rabbuna wa salla wa sallama alayhi Allah wa ala alihi wa ashabihi siyama at-taymiyya alladhi samat bihi illa tansuruhu faqad nasarahu Allah wal adawiyya alladhi wafaqa hukmuhu hukman laula kitabu min Allah wa dhan-nura alladhi shamalatuhu ayatu tawbata lada laqad taba Allah wal hashimiyya lihzabu raddi alladhi ahabbahu Allah wa nazala fihi innama nut'imukum liwajhi Allah walittabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ma ammat al-wufudu bayta Allah wala hajatul alsunu bila ilaha illa Allah. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu katika chaneli yetu pendwa Sheikh Nasr Muhammad na Nidhamuddin Shifa, walillahi alhamd. Leo insha Allah tutaelezana kombola. Kombola la kuwasambaratisha maadui wa kichawi ambao wenye kukusumbua au wenye kukuandama. Inafika hatua yani kama wanataka wewe wakukutoe kafara, wakuue kabisa. Sasa nabidi na wewe umshtakie Allah kwa njia ya kutumia Qur'ani, Allah naye awasambaratishe. Ikiwa sasa ushalogwa, umechoka, una mbinu nyingine ya kutaka kutumia, basi mbinu ni kumshtakia Allah, naye Allah awaangamize. Na hiyo ndio jaza yao. Wala usiliogope kulifanya hilo, kwa sababu Allah anasema innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasad an yuqattalu au yusallabu. Hakika ya malipo ya wale wenye kumpiga vita Allah na mtume wake na wakaeneza katika ardhi ufisadi, Allah anasema wao watu ni wauliwe au wasulubiwe. An yuqattalu au yusallabu, wauliwe au wapate kusulubiwa. Sasa ndani yake njia ya kuwasulubu kwa dhahiri ya uwezi, basi mbembeleze Allah kwa njia ya dua. Allah tabaraka wa taala awafanyie yale madhila kama wewe walivyokuwa wakikufanyia. Faman i'tada alaykum wa atadu alayhi bimithli ma atada alaykum. Nawe mshtakie Mungu, e Allah, mimi wamenizonga wachawi, wameniandama, wananifanyia kila madhila, sishiki pesa isipokuwa imekwisha, familia yangu inaumwa, mimi mwenyewe nipo katika maradhi mazito. Sasa nataka nakushtakia Mola wangu, nawe wapelekee makombora kama wanaoniletea mimi. Basi cha kufanya utaswali rakaa mbili sunatul haja, sunatil haja. Kisha baada ya hapo ukimaliza kusoma kuswali hizo sunatul haja kwa sura unazoweza wewe, kaa chini, elekea kibla, lete istighfar, kumwomba msamaha Allah mara 100, msalie mtume mara 100, soma jina hili la Allah ya Latif mara 129, kisha sema ya Allah ya Allah mara 100 ya Allah, kisha sema jina hili la Allah ya Mumitu ya Mumitu mara 111, ya Mumitu ya Mumitu mara 111. Ukimaliza soma surati Yasini 21 kwa utaratibu huu. Soma surati Yasini 21 kwa utaratibu huu ambao nitakaoelekeza. Utasoma Yasini moja. Utasoma Yasini, ukifika katika neno linalosema mubin, na mubini katika Yasini zipo 7. Mubini katika surati Yasini zipo 7. Kwa hiyo kila mubini moja kwenye Yasini zote 21, kila mubini moja utakuwa ukisimama, ukifika katika mubini unasimama kwanza, unasoma Zilzala 7, surati Zilzala 7, surati Alamtara, surati Al-Fil mara 7, Tabatiada 7. Zilzala 7, Alamtara 7, Tabatiada 7.
Fanya hivyo kwa kila mubini, na kikao hiki inakuwa ni kikao kimoja. Umeshindwa peke yako, basi ita watu wakusaidie. Hakikisha watu wenye sifati ambazo za kubuli katika dua, wenye kumcha Allah, si watu wachafu. Si kila mtu anaweza kushiriki kumfanyia mwenzie dua. Hakikisha ni mtu ambaye ndani yake ana sura ya kumuonyesha kuwa ni mtu mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Wakufanyie, wakusaidie kisomo hichi, wallahi wa billahi Allah tabaraka wa taala atajibu, na wallahi biidhnillahi karim Allah atawadhalilisha na kuwafedhehesha wenye kukufanyia uadui, watadhalilika. Na wallahi dua hii ni mujarrab, hairudi nyuma. Usifanye kwa mtu asiyestahiki, fanya kwa yule ambaye hasa umedhamiri. Tena mnuilie adui, usimnuilie mtu, mnuilie yule ambaye ni sahir, mchawi. Hakuna huruma kwa wachawi. Mwenyezi Mungu awaangamize wachawi. Mwenyezi Mungu awaangamize wachawi, awadhalilishe, kwa sababu wanatesa watu pasina makosa, wanaua watu pasina makosa. Kwa hiyo mshtakie Mungu, mwambie Allah, kila sahir, kila mchawi anayenifanyia uadui, Allah mdhalilishe, mpe adhabu, muangamizilie mbali. Nuilie hivyo, fanyeni hiki kisomo kwa uwezo wake Allah, basi Allah ataleta majibu kwa haraka mno. Kwa haya machache niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.